From Moiben, let's head to Makueni, and the county senator Dan Maanzo has criticized the national government over what he terms the failure to fully implement devolution as provided for in the 2010 Constitution. The senator says governors are struggling to deliver services due to inadequate funding delays in the disbursement of county funds, making it difficult for county governments to operate effectively. Speaking during a burial ceremony in the Kivani area of Kaiti constituency, Maanzo accused the government of overspending on political rallies instead of prioritizing development projects that directly benefit Kenyans.
Bwana Ruto aachilie pesa ya counties iende kwa county. Awache kuchelewesha pesa ya county. Hapa mabarabara inahitajika. Hii pesa anazunguka nayo Kenya akiomba kura, angepeleka kila county sehemu kidogo, kama vile alikuja Makueni hapa akaharibu mamilioni ya pesa. Angetengeneza mabarabara ya hapa, ama ape governor achukue bulldozers atengeneze mabarabara ya county ya Makueni ambayo nimeona iko na changamoto kubwa, watu wengi hawafikii kwao. Hata wakati wa mazishi kama haya inafika mahali mili inabebwa kwa mikono, hasa huku kwa milima, sababu barabara hakuna. Ile ingine niombe watoto waende shule. Tunajua kumekuwa na changamoto ya kuchukua wale wanaenda shule ya upili. Watoe hiyo changamoto kwa wazazi na watoto. Hamna haja nchi ya Kenya na serikali ya Kenya kutesa watoto ambao hawana hatia kwa kutumia system bandia ya kuchukua watu shule. Inafaa ukipita vizuri uende ile shule unafaa kwenda, si unapita vizuri na unahangaishwa sababu wewe ni mtoto wa maskini.
Now, from Makueni, let's head to the western part of Kenya.